Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Amma ba'd, فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kwa mara nyingine kudirikana katika ibada hii ni tukufu, ibada ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala au siku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha kwa sababu ya ibada kama hii. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Sharaf ikapatikana, ikawa miongoni mwa kuipatisha siku kama hii ni sharaf ni kule kudirikana kwetu katika siku ya Juma. Na moja ya malengo ya kudirikana kwetu katika ibada hii ya Ijumaa ni kukumbushana qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni malengo, ni moja kati ya malengo mengi ya siku hii ya Juma na ibada hii ya sala ya Ijumaa. Maudhui yetu ya leo biidhnillahi alkarim, tutajaribu kuliangazia suala ambalo kwamba kullu minna yasalu nafsahu, kila mmoja kati yetu sisi yuwajiuliza nafsi yake suala kama hili, au atamuuliza mwendani wake, lakini twashindwa kupata jawabu na kualij jambo kama hili. Ni suala ambalo kwamba yahusu kulla fardin minna, kila mmoja la mhusu suala kama hili. Suala lenyewe ni limadha al-auladu al-asriya la yahtarimuna abaahum, kwa nini vijana wa zama hizi zetu heshima yao ni ndogo kwa wazazi? Kwa nini imefikia mahala hapa ikawa mtoto hamkadiri babake, mtoto hamkadiri mamake, wakati wao ndiyo sababu ya yeye kufika mahala pale ambapo kwamba yupo hivi sasa? Ni kwa nini? Na tukishajua sababu, vipi tualij vitu kama hivi ili heshima ya mzazi kama mzazi ipatikane kwa mwana, heshima ya mtu mzima kama mtu mzima ipatikane kutoka kwa kijana kama yule. Kila mmoja yuwatamani mtoto wake afikie mahala fulani, akimzaa tu, insha Allah mwana kama huyu natarajia ajue dini yake, awe ni mwenye kuwaheshimu wazazi wake, awe ni mwenye kuwaheshimu walimu wake, katika matumaini na vitu ambavyo kwamba twamuombea mtoto kama yule na twatamani awe navo ni ihtiramuhu lilaba, heshima yake kwa wazazi. Na katika dua pengine twamwombea mtoto kama yule, Mola mjalie mwana huyu iwe ni mwenye kuwasikiliza wazazi wake, iwe ni mwenye kuwatii wazazi wake, asiwe ni mkosefu wa adabu, asiwe kadhaa, awe na mwenendo kadhaa. Ni katika mambo ambayo kwamba twawaombea watoto wetu, lakini maal asafi shadid zinakuwa ndoto zetu hazitimii Kutoka kwa wale watoto wetu. Tumemwombea kwamba awe ni sam'an wa ta'an kwa mzazi wake, lakini imekuwa hakuna asi kwa mzazi wake kama yeye. Imekuwa hakuna kijana mkorofi na hakuna kijana asowajali wazazi wake kama mtoto kama yule ambaye kwamba wewe ulimtamania awe namna ambayo kwamba sio ile ambayo kwamba yuko nayo, lakini matokeo yakawa ni kinyume. Sababu ya vitu kama hivi ni nini? Kila mmoja auna katika dua ambazo kwamba zimesisitizwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati Al-Furqan, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Watarajia qurrata a'yun, kitulizi cha jicho lako kutoka kwa mtoto wako, lakini imekuwa wewe hakuna mtu ambaye kwamba hupendi kumuona kama mtoto wako. Imekuwa hakuna adui yako, hakuna ambaye kwamba hapendekezeshi zaidi kwako wewe kumshinda yule mtoto wako. Ni kwa nini imefikia mahala kama hapa? Hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waja'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama. Hawa ndio ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewalipa malipo mema kwa ile subra yao na kwa ile hamu yao kwa wale watoto wao. Kwa watoto ni qurrati a'yun, ni kitulizi cha jicho. Lakini pia watoto kama hawa kwa Qur'ani, kwa maneno yale yale ya Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba ni nini? Ni fitna. Innama amwalukum wa auladukum, watoto ni fitna. Lakini sababu mpaka ihtiram ikakosekana kutoka kwa watoto kwa wazazi wao, sababu ni nini? Tupate kuzijua baadhi al-asbab ili tujue kaifa nualij, vipi tutatibu na vipi tutatengeneza suala kama hili, ili vizazi vinavyokuja, ili heshima ipatikane na ile ihtiram ipatikane kwa wazazi wao. Moja katika sababu ambazo kwamba zimetajwa, ambapo kwamba inakuwa ni chanzo kikubwa cha mtoto kukosa adabu, ni lam nakhtar lahum umman salihatan, hatukumchagulia mtoto kama yule mama mwema. Hili tuona ni tatizo la kimsingi. Kabla ya kupatikana mtoto kama yule, ni lazima utangulize kitu ambacho kwamba itakuwa ni chenye kumhifadhi mtoto kama yule, itakuwa ni chenye kumhami asiingie katika menendo ambayo kwamba sio. Lazima mtoto tumchagulie mama ambaye kwamba ni mama mlezi, mama wa kisawasawa. Pindi tukimchagulia mtoto mama wa kisawasawa, ni aghlabia mtoto kama yule kutoka mikononi mwetu, ni aghlabia mtoto kama yule kukosa heshima kwa wazazi wake, pindi lau tumemchagulia mama ambaye kwamba ni mama wa kisawasawa, mama ambaye kwamba itakuwa ndiyo mlezi wa mtoto kama yule, mama ambaye kwamba ndiyo kielezi chema kwa mtoto kama yule. Mwenendo ambao kwamba atampeleka mama ndio mtoto kama yule atakwenda. Al-ummu madrasatun in idha a'adadtaha a'adadta shajaran tayyiba al-a'raqi. Mama ni madrasa, pindi ukimwandaa mama kama yule huwa umeandaa kitu kizuri. Al-ummu madrasa idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mama ndiyo madrasa ya kwanza ndani ya nyumba. Mama ndiyo kielelezi chema kwa mtoto kama yule. Pindi jinsi atakavyompeleka mama ndiyo mtoto kama yule atakwenda. Lakini ikiwa ni umman takhallat, kisha na baba ikawa ni aba mashghula, kama anavyotuambia Amiru Shuara Ahmad Shauqi Beik, laysa liyatimu man intaha abawahu min hammi alhayati wa khallafahu dhalila, inna alyatima huwa alladhi talqa lahu Umman takhallat au aban mashghula. Yatima si yule ambaye kwamba hana baba na mama. Amiru Shuara atuambia yatima ni yupi? Yatima ni yule ambaye kwamba umman takhallat au aban mashghula, kila mmoja yuko kando kando, hawana taimu na mtoto wao. Huyu mtoto ndiyo yatima pindi ikiwa wazazi wake ni namna hini. Lakini pindi ikiwa ni mama wa kisawasawa, ni mama mlezi, ni umman tarbawia, mama ambaye kwamba ni mama mwenye kulelea kisawasawa na mienendo ya kidini, ni aghlabia mtoto kama yule kukosa maadili mema. Tuambiwa kwamba malezi mema huanza ndani ya nyumba. Malezi mema huanza ndani ya nyumba. Pindi mtoto akipata malezi ya kisawasawa ndani ya nyumba, hata akitoka nje ni aghlabia sana kutekwa na fikra za nje. Kwa sababu gani? Ana msingi, ana madrasa ndani ya nyumba, ana madrasa kamili ndani ya nyumba. Sasa hata akitoka nje akipambana na mambo mengine, huwa si rahisi kuingia katika mambo kama yale. Lakini ikiwa ni umman takhallat, mama hana taimu na malezi, mtoto kama yule pindi akitoka nje hupata watu ambao kwamba wana taimu na malezi ya mtoto kama yule, ambao kwamba malezi yao si malezi ya mazuri. Kisha ndio pale twalalamika kwamba mitaa mibovu, watoto wameharibika, huwa chanzo kimeanza ndani ya nyumba. Kwa ni lazima mtoto tumchagulie umma, mama wa kisawasawa, awe ni mama ambaye kwamba ni madrasa, ndipo kutatoka kizazi ambacho kwamba ni chema. Msome Abdullah ibn al-Mubarak, msome Abdullah ibn al-Mubarak, wazazi wake walikuwa vipi mpaka akatokea Abdullah ibn al-Mubarak. Ulama watuambia kwamba Abdullah ibn al-Mubarak babake alikuwa ni mlinzi wa shamba, alikuwa na shamba kubwa, lakini si lake shamba kama lile. Yeye ni mwangalizi tu, ni mfanyikazi ndani ya shamba kama lile. Ikawa bosi wa shamba kama lile, sayidu wa shamba kama lile, ikawa ni mtu ana dini na ni mtu na chake, mtu ana nafasi yake, na ikawa hana binti isipokuwa ni mmoja tu. Bwana kama yule, bwana kama yule alipokwenda na wageni katika shamba lake, amwambia Abdullah ibn al-Mubarak, hebu niangalilie matunda ambayo kwamba ni mazuri, nataka kumpatia nani? Kuwapatia wageni wangu. Abdullah ibn babake yule mzee kama yule akaenda katika shamba akachukua matunda akamletea bosi. Akionja matunda kama yale, matunda si matamu. Akamwambia, namna gani Sheikh, nimekwambia unilete matunda ambayo kwamba ni mazuri, mimi nina ugeni leo waniletea matunda haya. Akamwambia, ya sayyidi, mimi nina miaka kadhaa ndani ya shamba hili, sijui ni mti gani ambao kwamba matunda yake ni mazuri na mti gani ambao kwamba matunda yake si mazuri. Bimaana hajawahi kula chochote ndani ya shamba kama lile, kwa sababu si shamba lake. Akamwambia, la, haiwezekani. Bwana kama yule akaulizia pale majirani, ni kweli anavyosema huyu? Akaambiwa naam. Hakuona malipo ya kumlipa mfanyikazi kama yule isipokuwa ni yule binti yake ambaye kwamba ni huyo peke yake. Kaambia, sina binti isipokuwa ni huyu, nakuomba ufanyeje? Umuoe, ndio malipo ambayo kwamba nakulipa. Alipomuoa binti kama yule, ndio akazaliwa nani? Abdullahi ibn al-Mubarak. Amechaguliwa baba ambaye kwamba ni mwema na mama huku akawa ni mwema, kukatoka mtoto ambaye kwamba ni mtoto wa kisawasawa. Kwa ni lazima kwanza tumchagulie mama wa kisawasawa, ndiyo atapatikana mtoto wa kisawasawa. Lakini ikiwa ni umman takhallad, basi usilaumu pindi mtoto wako akienda menendo ambayo kwamba sio, na pindi ikikosekana ihtiram kutoka kwake kukuheshimu wewe kama mzazi. Katika sababu ambazo kwamba zapelekea watoto kutukosea heshima ama kuwakosea heshima wazazi ni sui taamuli maahum, taamuli ambayo kwamba ni mbovu na wao. Hatuna muamala mzuri na watoto. Baba akiingia ndani ya nyumba, ana adhimun faadhimuni, mimi ndiyo baba, mimi ndiyo kusema, sina temu nitakalolisema ndiyo hilo hilo.
Pindi baba akiwa namna hini huwa hana muamala mzuri na watoto kama wale. Sasa pindi baba hana muamala mzuri, hivi kweli mtoto ataweza kuiga mambo ambayo kwamba anayo baba? Au ataweza kuketi naye, kuzungumza naye, kumpatia maadili ambayo kwamba ni ya kisawasawa? La, haiwezekani. Kwa ni sui taamuli maahum, muamala mbovu ambao kwamba twaishi na watoto kama wale. Msome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyida Aisha atuambia pindi Sayyida Fatima pindi akija kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume qama laha, Mtume humsimamia Sayyida Fatima, wakati Sayyida Fatima ni mtoto wake wa kumzaa. Wa ajlasaha fi majlisihi wa qabbala yadaiha wa rahaba biha. Pindi akiingia ndani ya nyumba humkaribisha Mtume, humkaribisha Sayyida Fatima, akamsimamia, akambusu mkono wake na akampisha mahala ambapo kwamba ameketi yeye Mtume, akamweka Sayyida Fatima akaketi mahala kama pale. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu rasulullah. Kama kuna baba wa kisawasawa afaa kutukuzwa na afaa kuheshimiwa na afaa kufanyiwa kila jambo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwangalie Mtume jinsi anavyokuwa kwa Sayyida Fatima. Hebu jiulize na wewe, ushawahi kumkaribisha mtoto wako namna hiyo? Ushawahi kuwa na ukaribu na muamala mzuri na mtoto kama yule, ukawa na mahaba na mtoto kama yule? Urongo, mtoto pindi akiwa na mahaba na wewe, pindi ukimwonesha kite mtoto kama yule, mtoto kama yule ni aghlabia sana kukukosea heshima. Mtoto kama yule ni aghlabia sana kukukosea adabu, kwa sababu wewe umemwonyesha wampenda na umemwonyesha kite na umemwonyesha kwamba wamjali mtoto kama yule. Leo maashira almuslimin, mambo kama haya yamekosekana ndani ya nyumba zetu. Imekuwa imefikia mahala baba hawezi kusema la kwa mtoto wake. Kwa sababu gani? Kwa jinsi alivyowalea watoto wake na kwa jinsi alivyokulia nao. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba twatakiwa tuyasome, twatakiwa tuyaangalie ili tuzijenge nyumba zetu. Aljilu nashi, vijana wenye kukulia, kizazi chenye kukua, ipatikane ihtiram kutoka kwao, kuwaheshimu wazazi wao. Ni lazima tuwe na muamala mzuri na watoto wetu. Haimaanishi kwamba kuwapenda kila atakachosema mtoto iwe ni naam baba nitaka kitu kadhaa, naam baba nitaka kitu kadhaa, naam. Haimaanishi namna hiyo, la. Lakini ni lazima tuwe na muamala ambao kwamba ni mzuri. Pindi hata ukimkatalia mtoto kitu, mtoto yuwaelewa na mtoto yuwafahamu kwa nini baba amenikatalia kitu kama hichi. Lakini baba huna hata siku umemletea zawadi mtoto wako, huna hata siku moja kumwambia mtoto wako mimi nakujali, mimi nakupenda, wataka zawadi gani nikuletee? Hauna taimu kama hini. Mtoto kama huyu wadhania kite kile kitapatikana wapi? Kite kile na ile rahma itapatikana wapi? Ndiyo pale mzee anapozeeka hupelekwa katika jumba la wazee akaangaliwa pindi anapokufa. Sasa ile ihsani yake, ihsani ya mtoto ndio huonekana, kwa kuwa ni baba amenizaa, wacha sasa nimchukue nikafanyeje, nikamstiri. Lakini kwa kuwa hukumuonesha kite, na yeye kile kite kikakosekana. Ndiyo juma lililopita nikasema kwamba matatizo mengine ya kupotea kwa watoto wetu sababu huwa ni wazazi. Chanzo kimeanza ndani ya nyumba. Wakati mambo ni kama haya, kumekosekana kite na kumekosekana huruma kwa wazazi kwa wale watoto wao. Katika asbab ambazo kwamba zachangia ni kwamba lam najid waqtan walau rubu saa litakallumi ma'ahum, hatukupata wakati japo robo saa kwa siku kuketi kuzungumza na mtoto, ukamwedhea mtoto, Ukamwelekeza maadili mema, ukamwambia maneno mazuri. Msome Luqmanul Hakim, akana mtoto wake yuamwedhea, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu. Sasa mwangalie Luqman amekuwa na taimu na mtoto wake, wa huwa yaidhuhu, yuwampatia nini? Yuwampatia mauidha, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Endelea kumwedhea, mwambia ya bunayya innaha intaku masala ya habatan min khardalin takun fi sakhratin au fi samawati, mpaka mwisho wa aya. Luqman amwedhea tu mtoto wake, yuwampatia mauidha, wala tusaira khaddaka, si wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa gogi, usiende mwendo kadhaa, usijione wewe ndiyo wewe. Sayyiduna Luqmanul Hakim amekuwa na taimu na mtoto wake na kumwedhea mtoto wake. Sayyiduna Ibnu Abbas radhiyallahu anhu aelezea sema, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika mkono, ikawa yuwampatia mauidha, amwambia ya ghulam idha sa'alta fas'alillah, pindi ukitaka kuomba muombe Mola subhanahu wa ta'ala. Amwambia ihfadhillah yahfadhk, wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah. Pindi ukimuhifadhi Mola naye atakuhifadhi, umuombe Mola naye atakujibu. Ukitaka msaada mtake msaada Mola. Yote ni mauidha ambayo kwamba hayakuja na sababu yoyote, ni Mtume tu amemshika akaamua ampatie mauidha kijana kama yule. Sasa maashira almuslimin, tujiangalie na sisi, je, tunayo taimu na watoto wetu? Ile kuonesha kwamba hatuna taimu na watoto wetu. Leo mtoto kuanzia yuko miaka 3 ashapelekwa baby class. Kuanzia ana miaka 3 kusema baba hajajua vizuri, ashapelekwa wapi? Ashapelekwa baby class. Na baby class kama ile pengine aketi mpaka saa 10. Mtoto akija amechoka au hakuchoka, yuataka na kucheza mtoto. Baba akiregea ni jioni, baba amechoka, mama amekwenda kazini, amekuja amechoka, mtoto hakupata taimu ya kuzungumza na mzazi wake au na wazazi wake. Sasa ushaona mashakili kama haya, mtoto hana taimu au hajui kukaa na babake kuzungumza, wadhania kite kitapatikana wapi? Sasa mtoto huwa hukumthamini, mtoto huwa umemdhamini. Au pengine mtoto ni kidogo hata hakijafikia bulughi, ukakipeleka mathalan boarding. Kitoto kina miaka 4 kishapelekwa boarding. Wewe ni kutuma fizi tu, wewe ni kutuma fizi tu. Huwa hukumthamini yule mtoto, huwa umemdhamini. Na ndiyo pale na wewe unapokuwa mtu mzima huwa hakuthamini, huwa yuwakudhamini. Ndio pale naye hukupeleka katika majumba ya wazee ukaangaliwa, ikawa kila wiki au kila mwezi ikawa yeye hufanyaje? Hutuma pesa. Au akakuwekea mfanyikazi ndani ya nyumba, ikawa yeye hana taimu na wewe, kwa sababu wewe ulipokuwa ni baba yule ni mdogo, hukuwa na taimu na yeye, alikuwa ukimdhamini, ukimlipia, huna taimu ya kumlea, huna taimu ya kuketi na yeye. Tujaribuni kuwapatia wakati watoto wetu, tuzungumze nao, tuwe na muamala ambao kwamba ni mzuri, tumchagulie mama mzuri mtoto kama yule, ndiyo mtoto kama yule ataingia katika manhaji ya kisawasawa, na itakuwa ni aghlabia mtoto kama yule kuondoka au kutoka katika maadili ambayo kwamba si ya sawa. Mola atuhifadhie watoto wetu, Mola awape malezi ambayo kwamba ni mema. Mola Subhanahu wa Ta'ala awasaidie wazazi waweze kuwalea watoto wao vizuri. Mola tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.